Ndio maana sikiliza, Dar es Salaam watu wengi kwa nini hawako huru? Watu wengi Dar es Salaam wameokoka. Yaani kati ya mji ambao watu wameokoka sana Dar es Salaam, watu wameokoka mno Dar es Salaam. Ili jiji watu wameokoka. Hongereni watu wa Dar es Salaam, mmeokoka. Lakini mna changamoto moja, freedom haijapatikana. Uhuru haujapatikana. Ndio maana watu wa Dar es Salaam wameongoza sana kuokoka. Lakini hawa hawa ukija kwenye maisha ya kwao ya kawaida, haya ya kawaida, I say huwezi kuwajua kama wameokoka hawajaokoka. Kwa nini? Kwa sababu wameokoka lakini hawana ile uhuru. Kwa hiyo maisha wanayoishi ya huku mtaani hayaleti uhuru, ni wanaishi kama watu wa mataifa. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu wamelikataa neno. Dar es Salaam leo watu neno wamelikataa. Dar es Salaam leo watu wanahitaji kuombewa tu. Sasa kwa mfano ukianzisha upako wa chipsi, tukasema Jumapili ijayo tutakuwa na ibada ya upako wa chipsi, na ukija usiombe wala nini, usihangaike, tuna upako wa chipsi. Nataka nikwambie patajaa hapa kule patajaa ni hatari. Yaani tumesema kwenye vyombo vya habari upako wa chipsi, upako wa chipsi. Nataka nikwambie hapa. Sasa na sikiliza, yawezekana, mimi sipingi, Mungu anaweza akatumia hivyo, mimi sipingi, lakini ni kwamba baada ya kutoka na huo upako wako wa chipsi na hizo chipsi zako, mtu anataka atoke na kale ka chipsi kake kama kwa mganga wa kienyeji na ka chipsi kake. Kwa hiyo maana yake akienda hana neno, ila amechotoka nacho ni nini? Ni chips. Kwa hiyo anafika pale na ile chips yake, kwa mujibu wa kama mtumishi wa Bwana alivyonipa ile chipsi, ili tumbo linaloniuma acha nile chipsi. Anakula, analala, anakaa kidogo. Wiki ijayo tena kama mtumishi wa Bwana alivyoomba ile chipsi, anakula. Lakini neno a na huyo mtu hamiliki Biblia. Ndio watu wa Dar es Salaam hao. Hamiliki neno, hana neno la Mungu lolote analolijua. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Hivyo utakuwa umeokoka, lakini hutoweza kufika kwenye uhuru. Mungu anataka tufike kwenye freedom, anataka tufike kwenye uhuru. Kwenye ndoa pawe na uhuru. Ukikaa na bebi wako namna hii, mnacheka, mnatabasamu, hata kama hana mwanya, unapenda kumwangalia sana, unaendelea kumwangalia. Umekaa pale na watoto wako, kuna amani. Sasa kwa sababu umebaki kwenye wokovu, una uhuru. Ndio maana ukimwangalia mume wako hivi unaona umeona likinyago. Na yeye akikuangalia na hili sanamu limetokea wapi? Mko humo ndani. Kwa kuna likinyago, kuna lisanamu, mnaishi humo ndani. Kwa nini? Kwa sababu kilichokosekana, mmepata wokovu lakini mmekosa uhuru, hamjafika kwenye uhuru. Na uhuru unapatikana kupitia neno la Bwana. Kwa hiyo usidharau neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linaleta uhuru. Ndio maana Yesu alikuja. Yesu alikuja kufanya nini duniani? Yesu alikuja kuleta uhuru duniani.